Wanadamu wanahangaika na utajiri wa dunia, wanajenga majumba mazuri, maeneo mazuri, wanapamba ndani na nje, na vito vya thamani wanaweka huko na huko, walinzi kulinda mali. Yote ni bure, yote ni bure. Mbona twafanya kazi ya utumwa miaka mingi, kwani twafanyia kizazi kijacho na kijacho na kijacho. Hivyo vizazi havina uwezo wa kujimudu. Fikiria unachokihitaji leo, si kesho. Mimi natangaza vita vya kukusanya vichache nitakavyovihitaji maishani mwangu. Hivyo natangaza kuwa na muda mrefu zaidi wa kuongea na Muumbaji aliyeniumba. Na hesabu vyote kama udongo toka leo, kwa maana havilingani na Kristo Yesu. Yeye ndiye mwanzo mwisho wa mipango yangu. Sihitaji vya dunia kupata furaha. Piga hesabu ya mali uliyoikusanya maishani, ulishawahi kutumia hata robo yake? Ndugu yangu, nyumba ya vyumba saba wala 100,000. Fikiria milioni 5, lakini mmoja watosha. Waza hilo, yote ni bure, yote ni bure. Watu, mavazi, mashamba, mabibi tele, kumbe moja tosha. Nani tunayejaribu kumuonyesha tulivyo matajiri? Maana miaka tuliyopewa haitoshi kuvila vyote. Huko ni kuandaa malumbano kwa wanandugu ukisha kufa. Natangaza vita vya kukusanya vichache nitakavyovihitaji maishani mwangu. Hivyo natangaza kuwa na muda mrefu zaidi wa kuongea na Muumbaji aliyeniumba. Na hesabu vyote kama udongo toka leo, kwa maana havilingani na Kristo Yesu. Yeye ndiye mwanzo mwisho wa mipango yangu. Sihitaji vya dunia kupata furaha. Soma Mathayo 6:30. Soma Mathayo 6:31. Soma Mathayo 6:32. Soma Mathayo 6:33. Mimi natangaza vita vya kukusanya vichache nitakavyovihitaji maishani mwangu. Hivyo natangaza kuwa na muda mrefu zaidi wa kuongea na Muumbaji aliyeniumba. Na hesabu vyote kama udongo toka leo, kwa maana havilingani na Kristo Yesu. Yeye ndiye mwanzo mwisho wa mipango yangu. Sihitaji vya dunia kupata furaha. Mimi natangaza vita vya kukusanya vichache nitakavyovihitaji maishani mwangu. Hivyo natangaza kuwa na muda mrefu zaidi wa kuongea na Muumbaji aliyeniumba. Na hesabu vyote kama udongo toka leo, kwa maana havilingani na Kristo Yesu. Yeye ndiye mwanzo mwisho wa mipango yangu. Sihitaji vya dunia.